Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika habari zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari, ili ni kufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Moto wa kutisha, kibunga cha moto, moto wa nyika ulioanza katika eneo lile la Los Angeles, kusini mwa California kule Marekani, moto ambao ulianza na kusababisha hasara kubwa. Hatimaye moto huo umeshuhudiwa humu nchini katika taifa letu la Kenya. Kulingana na gazeti la kimitandao la Kenyans.co.ke limeweza kuripoti ya kwamba wildfire breaks out in Isiolo, spreads to 4 villages. Yaani kwamba moto wa kutisha umeonekana katika eneo la Isiolo, ukipenda katika kaunti ya Isiolo, na kufikia sasa vijiji vine vimekwisha kushikwa na moto huo wa anyika. Wengi wanadai ni mwisho wa dunia ama ni kipi ambacho kinaendelea wakati huu wa Januari. Kabla niendelee kufahamisha zaidi, na shukuru wale ambao ni subscribers katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Mbarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Sasa kulingana na ripoti ambayo imeweza kuwasilishwa na shirika la Msalaba Mwekundu, ukipenda Red Cross, wamesema ya kwamba moto huu wa nyika ulianza katika kaunti ile ya Isiolo kwa siku mbili zilizopita na kusababisha hasara kubwa. Kufikia sasa hekari kadhaa zimeweza kushika moto, na moto huo unadaiwa kuanzia katika eneo lile la Menti sub-county na kusambaa kwa kilomita 10 na kusababisha hasara kubwa kufikia sasa. Moto huo umeshika vijiji mbalimbali, maeneo mbalimbali, haswa Iresaburu, Badana, Sericho, Mataba, Kobesa, Malkagala. Hayo ni baadhi ya maeneo ambayo moto huu umeweza kuchoma hekali kadhaa za eneo hilo. Na kulingana na ripoti kutoka shirika la Msalaba Mwekundu, wamesema ya kwamba wameweza kushirikiana na wananchi wa eneo hilo na Kenya Wildlife Service kuzima moto huo wa nyika ama kibunga cha moto huo, lakini kufikia sasa makali ya moto bado kutulia. Na Msalaba Mwekundu wanadai kwamba serikali haijaingilia akati vile wanadai kwa kuzima moto huo ambao unashuhudiwa kuleta hasara kubwa. Hatujui ni kipi hiki ambacho kinaendelea. Tutazidi kuwafahamisha yale ambayo tunapokea katika meza yetu ya habari. Mpenzi mtazamaji, niko na ombi moja kabla ya kutamatisha. Ikiwa hauja subscribe, unaweza kusubscribe ili kupata kanda mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa, tukutane in the next video. Bye bye for now.